Mizozo haiendi vizuri, mizozo haiendi vizuri, mizozo hainogi vile mimi ninavyotaka. Nahitaji mizozo iwe ni mizozo kweli, nahitaji mizozo tuzozane kutoa habari, nahitaji mizozo nitoe habari kwa uhuru, nahitaji mizozo niweke video za matukio yote, Urusi na Ukraine, Hezbollah, Lebanon, hata video za Hamas zote ziwekwe, lakini siwezi kuziweka hapa. Nimejitahidi kwenda mpaka WhatsApp, lakini kule naona wana mizozo, wanahabarishana. Asante sana kwa kazi nzuri, lakini inabidi tuboreshe zaidi. Ndio maana nataka kuboresha zaidi, nataka nitengeneze Mizozo Tube. Mizozo Tube inahitaji web hosting. Web hosting anahitajika. Mizozo Tube anahitaji video press, video press inahitajika. Hivi vitu vyote vinalipiwa kwa maana zinahitajika 500,000. Ndiyo Mizozo TV bado inaendeshwa kwa hasara. Ndio maana wazo hili nikalileta kwenu wana mizozo. Kila mtu basi achangie shilingi 2,000 kwa uwezo wake, angalau kiwango cha chini shilingi 2,000 ni kwa mwaka mzima. Ukishachangia shilingi 2,000, Mizozo Tube ikatengenezwa, video za matukio yote zitawekwa pale. Video za matukio yote kutoka Israeli, kutoka Palestina, kutoka Urusi, kutoka Iran zitakuwa zinawekwa pale. Hakutokuwa na mtu wa kutuingilia, sio mtu, sio nchi, hakuna atakayeweza kutuingilia. Tutafanya kazi kwa uhuru. Tafadhali weka tu shilingi 2,000 tutengeneze mambo. Asante. Kwenye nchi za Magharibi na Marekani wanawaita madikteta, lakini nchini mwao wanamuita rais. Hapa nitaongelea mtu wa kwanza anaitwa Vladimir Putin. Baadaye tutamwangazia mtu mwingine anaitwa Donald Trump, na baadaye tutamwangazia waziri mkuu wa Hungary anaitwa Orban Victor. Wanaitwa madikteta wakiwa madarakani, pengine kwa sababu ya misimamo yao. Lakini la ajabu, kwa nini hawa watu wote wana elementi za aina moja? Wote wanalilia amani duniani? Trump, Orban, Putin wanaongea lugha moja. Je, wana nia moja? Basi twende kwa Putin the president. Anaitwa dikteta na vyombo vya habari vya Magharibi. Anaitwa dikteta kwa sababu ya kukaa sana madarakani. Anaelekea kushika namba moja kwa watu waliokaa sana madarakani nchini Urusi. Lakini wanasahau kwamba hii ni kawaida ya Urusi. Marais wa Urusi hukaa sana madarakani mpaka wanapopata mtu sahihi wa kuendesha nchi ile wanayemkubali wao. Chunguza historia, utakuja kunambia. Unaposema kwamba Putin dikteta, ni kama wanavyomuita the president Paul Kagame. Kagame aliingia madarakani mwaka 2000 na mpaka leo anaiongoza nchi ile. Wanamuita dikteta, lakini wanasahau ni sehemu gani huyo dikteta Kagame wanayesema ni dikteta aliitoa ile nchi ya Rwanda. Kila mtu anakumbuka, na wasiokumbuka basi wafuatilie kilichotokea Rwanda mwaka 94 kinafahamika. Kagame ameitoa wapi Rwanda na Kagame leo hii ameipeleka wapi Rwanda? Hilo jambo haliangaliwi. That is not my topic. Mada yangu ni mtu anayeitwa dikteta afahamikaye kwa jina la Vladimir Putin, jinsi alivyopigania amani duniani. Jambo hili linanifanya nirudi nyuma mpaka mwaka 2008. Kipindi hicho Vladimir Putin alitoa hotuba yake maarufu sana katika mkutano wa usalama wa Umoja wa Mataifa huko Munich, Ujerumani.
Katika mkutano huo aliwaonya wenzake wa Magharibi na Marekani juu ya hatari ya upanuzi wa kijeshi wa shirika lao la kijeshi la NATO. Alisema, mnavyopanua hilo shirika mnataka nini hasa? Aliwaonya tangu mwaka 2008, alisema Vladimir Putin. Upanuzi wa NATO unawakilisha uchochezi mkubwa sana, uchochezi ambao unapunguza kiwango cha kuaminiana kati ya Urusi na Magharibi na Marekani. Na Urusi tuna haki ya kuuliza, upanuzi huu unakusudiwa dhidi ya nani hasa? Mnapanua shirika lenu la kijeshi ili mdhibiti nani hasa? Na ni nini kilitokea kwa uhakikisho wa washirika wetu wa Magharibi, yaani nyie watu wa Magharibi na Marekani, uhakikisho mliotupa sisi Warusi? Uhakikisho huo mliutoa baada ya kuvunjika kwa mkataba wa Warsaw. Uhakikisho mliosema kwamba hamtapanua shirika la kijeshi la NATO kuelekea Ulaya Mashariki. Huo uhakikisho mmeuweka wapi? Hilo kapu mlilozika uhakikisho huo liko wapi tulione? Hayo matamko yenu mliotoa kwa Warusi leo hii yako wapi? Hakuna hata anayewakumbuka, hakuna hata anayekumbuka kile mlichoahidi, alitamka Putin. Lakini licha ya onyo la Putin, NATO iliendelea kuongeza wanachama 6 zaidi kwenye muungano wao na kufanya idadi hiyo ya wanachama wa NATO kufikia 32, huku Ukraine ikipuuza mstari mwekundu wa Moscow, ikapanga kujiunga na NATO na kuwa mwanachama namba 33. Hapo ndipo kasheshe ilipoanzia. Kwa yeyote anayedai kuwa hili ni utetezi tu, muungano ungefanya vyema kuzingatia jinsi Marekani itakavyojibu ikiwa Amerika ya Kusini na jimbo la mpaka la Mexico zingejiunga na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Moscow. Nini kingetokea? Marekani ingekaa tu ikatulia? Mexico ijiunge kwenye muungano wa kijeshi na Urusi. Amerika Kusini wajiunge kwenye muungano wa kijeshi na Urusi. Marekani patakalika kweli? Bila kusema tungekuwa tumepiga magoti katika umwagaji wa damu. Kwa sasa damu ingemwagika. Hata hivyo, Urusi inapaswa kukubali uvamizi usio na mwisho wa kijeshi dhidi ya mpaka wake, mpaka ambao umevamiwa na sasa unazungukwa na nchi zinazojiita wanachama wa NATO. Mbali na hayo yote, Vladimir Putin hakukoma, aliendelea kutafuta amani na watu wa Magharibi. Hakika haikuwa mara ya mwisho kwa Urusi kujaribu kufanya makubaliano ya amani na Washington. Takribani miaka 8 baada ya mapinduzi ya Maidan ya mwaka 2014 na miezi kadhaa kabla ya Moscow kuanza operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Kremlin ilitoa mpango wake wa amani katika bara hilo. Kremlin ikaweka wazi mpango wake wa amani. Pamoja na mambo mengine, rasimu ya mkataba huo ilizitaka Marekani na Urusi zijizuie kupeleka wanajeshi katika maeneo ambayo yanaweza kuchukuliwa kuwa ni tishio kwa usalama wa taifa jingine, kwa usalama wa taifa lao, pamoja na kupiga marufuku kupeleka wanajeshi wao na vifaa vyao vya kijeshi katika maeneo wanayoyatumia, yani maeneo yanayotumiwa na Urusi, yani maeneo yanayotumiwa na Marekani. Vifaa vya kijeshi vichungwe sana. Inaweza kupiga eneo la kila mmoja. Hilo jambo lilikuwa wazi. Mkataba huo pia uliundwa kupiga marufuku uwekaji wa makombora ya masafa marefu na masafa ya kati barani Ulaya. Iwapo mataifa ya Magharibi yangekubali mpango huo, pasingekuwa na matatizo.
Pasingetengenezwa vichwa vya habari katika nchi za NATO. Si vigumu kufikiria miongo kadhaa ya amani kati ya Mashariki na Magharibi. Hapana. Jambo la mwisho kabisa ambalo Washington inataka ndio hilo hapo. Badala yake, Marekani na vibaraka wake wa Ulaya waliweka Urusi katika hali isiyowezekana kuhusiana na uvamizi wa kijeshi unaoendelea na unazification wa Ukraine na kuilazimisha kujibu kama nchi nyingine yoyote inayohusika na usalama wake wa kitaifa ambavyo ingefanya. Habari hii ikamuibua mtu mwingine. Hebu Bwana Miwani tuambie habari hii mpaka kufikia hapa, hii kitu ilimuibua nani? Hebu waeleze wana mizozo, Bwana Miwani.
Asante sana Bwana Mizozo. Hilo jambo ulilolisema lilikuja kumuibua mtu mwingine anaitwa Orban. Orban akipatikana katika nchi inayoitwa Hungary. Hii ikatupeleka kwa mpiga Bogiman, kipenzi cha tatu cha watu wa Magharibi. Huyu anaitwa waziri mkuu wa Hungary. Mwamba huyu anaitwa Viktor Orban. Viktor Orban amedhubutu kutangaza wazi wazi kwamba nchi yake ni ya Kikristo na ni ya kihafidhina na ina kila haki ya kubaki hivyo bila kuingiliwa na nchi yoyote. Orban ambaye nchi yake sasa inashikilia kiti cha urais wa Baraza la Ulaya, Baraza la Umoja wa Ulaya, alienda katika ziara ya amani. Akaenda kutafuta amani. Alienda katika vituo vingi sana. Alienda mpaka Moscow, akaenda mpaka Kiev. Kutoka Kiev, Orban alienda Beijing, akaenda mpaka Washington akiwa na boksi mkononi. Boksi hilo lilikuwa na maandishi juu. Maandishi hayo yalikuwa yanasomeka kilio cha amani duniani. Alitembea akitaka amani duniani, akitaka mgogoro wa Kiev na Moscow malizike, akitaka Beijing na Washington waelewane. Ni mtu huyu ambaye sasa anaandamwa, anaitwa dikteta. Madikteta wanalilia amani wote. Hapo Bwana Orban alisumbua zaidi ya manyoya ya mwewe kwa kumtembelea Donald Trump. Yaani Viktor Orban alipoenda mpaka Marekani, badala ya kumtembelea rais wa Marekani Joe Biden, yeye akamtembelea Donald Trump huko Mar-a-Lago. Wakachanganyikiwa Brussels, wakamtazama kama mnyanyasaji, wakataka kumtenga, wakamwandama. Lakini bado ameshikilia kwamba yeye anatafuta amani. Mpaka leo hii ninapoongea, Orban bado anasema yeye anataka amani duniani. Hungary imewasilisha safari hizo kama ujumbe wa amani kusaidia mazungumzo ya kusitisha vita nchini Ukraine. Orban anaweza kujiona kama mmoja wa wachache wanaoweza kuzungumza na pande zote mbili. Anaweza kuzungumza na Kiev, anaweza kuzungumza na Moscow, lakini pia anaweza kuzungumza na Beijing na anaweza kuzungumza na Washington. Ndo mtu wakati huyo, lakini bado anaona anachofanya sio sahihi. Lakini kwa kweli hana mamlaka ya kufanya hivyo, wanasema hawezi. Swali linabaki hata hivyo, nani atazungumza kwa niaba ya amani ikiwa sio Trump, ikiwa sio Putin na ikiwa sio Orban? Mi binafsi sina jibu ni mtu gani hasa anatakiwa kuleta amani duniani, ingawa kwa hakika kuna viongozi wengine kando ya Trump, Putin na Orban kwenye jukwaa la kimataifa, viongozi ambao wanaweza kutoa kesi ya amani wakati unasonga.
Na tunaweza kusikia sauti zao. Trump anafahamika, harakati zake zinafahamika. Trump amewahi kusafiri mpaka wapi kule? Mpaka Korea Kaskazini, akakaa meza moja na Kim Jong Un. Ni Trump huyo huyo ambaye amewahi kusafiri mpaka wapi kule? Mpaka Urusi, akakaa kwenye gari moja na rais aitwaye Vladimir Putin. Ni Trump huyu huyu anayesema kwamba yeye akiwa rais wa Marekani, vita kati ya Urusi na Ukraine itamalizika ndani ya masaa 24. Ni Trump huyu huyu ambaye ameandamwa nchini Marekani ili asiwe tena rais, wakimuita mwendawazimu, dikteta. Na hapo ndipo bwana Mizozo anapoangalia na kuona kwamba inapendeza sana kuona kwamba madikteta wote wanalilia amani duniani.